Kuna sheria ina kuback.
Umekaririwa katika moja ya taarifa zako za hivi karibuni ukisema ya kwamba endapo mtagundua kwamba mtu ambaye amewapa jina la mtu alilileta tu kwa njia labda ya kutaka kumchochea na kumtumbukiza katika moto mtu ambaye kwa kweli hahusiki, basi mtadili na huyo mtu aliyewapa jina hilo. Hudhani kwamba hii itapunguza ile kasi ambayo ingeweza kuwasaidia hatimaye kufanikisha azma zenu?
Hatutaki kumwonea mtu, hatutaki kumwonea mtu. Tunataka unapoleta taarifa uwe unatupa taarifa ya kweli, kwa sababu unamtia kwenye matatizo yule mtu ambaye unatuletea taarifa juu yake. Niseme katika kupokea taarifa mambo matatu huwa yanatokea. Yule mtu ambaye ni source of information, ambaye anatuletea taarifa, ana matumaini na sisi ambao anatuletea taarifa. Kwa hiyo anapotoka nyumbani kutuletea sisi taarifa, ana matumaini kwamba sisi tutaipokea ile taarifa, tutaifanyia kazi. Na sisi baada ya kuipokea ile taarifa tunafanya uchunguzi na kuchukua hatua. Na mwisho wa siku yule aliyetoa taarifa anafaidika na ile taarifa kwamba amesaidia law enforcement agencies kuchukua hatua. Sisi ambao tunawategemea wananchi, sehemu kubwa ya taarifa zetu ziko kwa wananchi, kwa sababu wao ndio wanaokaa na wale watu ambao wanafanya uhalifu. Tunafaidika kwa sababu tunapata taarifa ya huyu mtoa taarifa. Lakini mwisho wa siku the general populace inafaidika kwa sababu yule mtu mhalifu ambaye alikuwa katikati yao anafaidika. Kwa hiyo, Mheshimiwa mtangazaji, niseme hivi, wote watatu tunafaidika. Aliyetoa taarifa anafaidika, sisi tuliopokea taarifa tunafaidika, lakini wananchi kwa jumla wanafaidika kwa sababu yule mhalifu ambaye alikuwa katikati yao anaondolewa. Si kila mtu anafurahia kukaa na mhalifu katika jamii.
Lakini sasa kwa kusema kwamba anayewapa taarifa mpaka awe na uhakika, huenda saa nyingine hana uhakika, lakini ukawa ni mwanzo mzuri kwenu. Ukianza kuwatisha hawa wananchi, tuchukulie mfano mzuri tu wa sekeseke hili lililopita hapa ambalo mkuu wa mkoa Makonda aliweza kuliendesha na alikaonesha dalili fulani ya dhamira iliyokuwepo. Sasa ikiwa sio hivyo, tukirudi katika hali ya kufanya mambo kimya kimya, tutajikuta tunarejea pale pale na wazi juhudi zote hizi huenda zisifanikiwe.
Mheshimiwa mtangazaji, tunaposema kwamba tunapopokea taarifa tunahitaji taarifa ambayo ni sahihi. Sisi kama mamlaka tutaonyesha umahiri wetu kwa mtu anakuja anatupa namba ya simu, mtu anakuja anatutajia jina la mtu ambaye anashughulika na uhalifu, anafanya uhalifu. Kwetu sisi ni taarifa. Ile taarifa sisi tunaonyesha umahiri wetu kwa kuikuza ile taarifa, kuikuza ile taarifa kutoka namba ya simu au jina na kudevelop intelligentsia ambayo tutaifanyia kazi. Now, kitu ambacho naomba ukielewe, hatumtishi mtu wala hatutaki mtu aogope kuja kutoa taarifa kwetu. Tunachoomba ni kwamba ajiridhishe kwamba hii taarifa ni sahihi, alafu sisi inayobakia inakuwa ni sehemu yetu. Na katika kufanya haya mambo utaona mens rea. Unaona huyu mtu alivyokuwa anakuja kutoa taarifa hii, alikuwa anakusudia kwamba amkomoe mtu, kwa sababu haya mambo ni obvious. Utaona kama huyu mtu alikuwa na nia ya kumkomoa mtu, mtu mwenye nia, dhamira, tutaiona hiyo dhamira. Mtu ambaye ametoa taarifa bila dhamira ya kumkomoa mtu, tunapima, na sisi ni binadamu, na tunawashauri wananchi wasiogope kuja kutoa taarifa. Tunawakaribisha, tutazungumza nao, na katika kuzungumza tutaona kwamba hii huyu mtu anambambika mtu, na hii anasema taarifa ambayo ameipata ni authentic. Labda nikwambie kitu kimoja, Mheshimiwa mtangazaji. Mwandishi mmoja alisema hivi, and listening Listening is an activity you cannot delegate no matter who you are. Tunamsikiliza mtu. We don't delegate listening. No. Tunasikiliza ili kudetermine ukweli, authenticity ya ile taarifa.
Lakini staili ya kupambana na tatizo katika hali fulani nayo ni muhimu, na watu wameona matokeo ya sekeseke lililopita la purukushani hizi ambazo zimetupita wiki iliyopita, na kusema hapa kunaonekana sasa mambo yamekwenda, orodha ya watu zimetoka, umekabidhiwa orodha ya watu 97, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana sasa vuguvugu limeshika kasi.
Mheshimiwa mtangazaji, tunaendelea na hilo vuguvugu. Tunaendelea, moto hatulali, tuko mtaani tunashughulika. Watu wanakamatwa kila siku. Angalia mashamba ya bangi yanayoteketezwa, sekeseke lipo. Angalia mitaani watu wanaouza heroin. Sasa hivi tuna watu wanatoka katika mitaa wanakwenda kujisalimisha kwenye vituo vya afya kuomba dawa. Na jana nilizungumza na mkuu wa mkoa wa Mwanza akisema kwamba kuna watu wawili wamekwisha kufariki kwa sababu walikuwa addicts, wamekosa dawa katika mitaa na wamefariki. Na wengi wamejisalimisha hospitalini, alikuwa anaomba msaada wa kupata methadone. Hili ni sekeseke ambalo linaendelea. Tumezungumza kwenye uzinduzi wa baraza kwamba wakuu wa mikoa wa sustain hii pressure huku waliko, kwa sababu sisi tuko hapa kwenye center, lakini ina maana kwamba huko mikoani kamati za ulinzi na usalama za mikoa zinaendelea na sekeseke hili, na huku kwenye center mambo yanaendelea. Wale wafanyabiashara wakubwa wa dawa ambao hawako huko mikoani wako hapa, kwa sababu sehemu kubwa ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya wako hapa. Sasa hivi wanaanza kukimbia, lakini na huko tunawafuata. Kwa hiyo sekeseke linaendelea, Mheshimiwa mtangazaji.
Hiki ni kipindi cha Funguka, na yule ambaye ninaye leo hapa mgeni wangu si mwingine bali ni kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers Sianga. Ni kipindi cha Funguka, ni Tido Mhando nikiwa na Rogers Sianga ambaye ni kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Labda kwa kiasi, kabla hatujaendelea sana ndani, sote kama Tanzania tunaelewa jinsi ya jamii yetu ilivyoathirika jambo hili. Huwezi ukasema huoni, mambo yako bayana sana, lakini ninyi ambao mko katika shina lenyewe la haya mambo mnaweza kuzungumzia Tanzania ikoje, na imeathirika vipi na iko vipi endapo juhudi hazitaweza kufanywa za kuweza kukabiliana na hali hii.
Madhara ambayo nchi yetu imekwisha kuyapata ni makubwa. Tunao watumiaji wa dawa za kulevya za aina ya bangi. Ni vijana wetu wengi kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo, wanatumia bangi kama dawa ya kwanza ya kuanzia. Baada ya sigara ana graduate, anaingia kwenye matumizi ya bangi. Tuna matumizi ya dawa ya kulevya aina ya mirungi. Dawa hii imeanza kutumika kwa wingi sana kwa sababu watu wanatafuta starehe. Na ifahamike kwamba kwa sehemu nyingi duniani maisha ya kawaida ya mtu yanapokuwa bora, anatafuta starehe zaidi. Dawa hizi zinaleta starehe kwa maana ya bangi, hallucination ile anayoipata mtu anapotumia, anajisikia furaha. Hallucination ile ni starehe ambayo anaipata ambayo haielezeki. Katika matumizi ya mirungi, mtu anapotumia mirungi ana Anakuwa na uwezo wa kuendesha gari kutoka hapa kwa mfano, hapa mpaka Tunduma bila kulala usingizi. Anapoteza usingizi. Lakini madhara yanayotokea ni kansa kwenye mdomo, kwenye koo, kwenye tumbo na impotence. Anapotumia heroin, kwa sababu mara nyingi wakigraduate katika haya mawili wanakwenda kwenye heroin, raha zaidi. Anapotumia heroin anapata madhara ya psychological dependence, anapata physiological dependence. Mwili una crave, unatafuta dawa. Hawezi kuishi kwa sababu ya ule uraibu alionao, na analala, na akilala, manake heroin effect yake kubwa ni kwamba mwili wa mtu unapumzika. Mapumziko yale akiyapata hana mfano wa kitu kingine chochote. Anayetumia cocaine anakuwa active. Kama ni mpiga muziki, anaweza kupiga muziki toka saa 1 jioni mpaka asubuhi, na anapoteza usingizi, mwili unapoteza utulivu na coherence. Matokeo yake anakuwa si mtu wa kawaida tena. Kama analala sana kwenye nyumba, familia ile inapata matatizo ya kuona huyu mtu kafa au bado amelala tu. Lakini kwa sababu gharama ya kutumia dawa zile ni kubwa, ile hamu yake ya matumizi ya dawa inapoamka katika mwili, craving ile inapoanza, akikuta television atauza kwa shilingi 1000, mradi tu apate pesa ya kuweza kununua kete moja ya dawa ile, ajidunge, arudi katika hali yake ya mapumziko na raha. Economically, madhara ni makubwa, lakini kiafya madhara haya yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Wanapotumia dawa za kulevya wanashirikiana sindano zile za kujidunga, na mahali ambapo wanatumia dawa hizi ni kwenye geto, mageto haya, na wakishaitumia ile sindano, anaitunza ile sindano kwenye dari, ili atakaporudi wakati mwingine kuja kuitumia ile dawa akute ile sindano aitumie. Na mtumiaji mwingine yeyote ambaye anatumia dawa kwa njia ya kujidunga, akiingia kwenye ile geto, kwa sababu wote wanapajua kwamba ni mahali pa kutumia dawa, anaitoa ile sindano, anachanganya dawa yake naye anajidunga kwa kutumia sindano ile ile. Sasa kama mtu ana HIV, transmission inaendelea. Kwa hiyo kama watakuja watu 10 wametumia ile sindano kwa siku ile, kwa saa ile watu 10 watakuwa wameathirika na dawa ile na HIV. Kwa siku nzima unaweza ukaona madhara ambayo yanatokea kwa kushirikiana sindano moja. Lakini mbaya zaidi kwa kina mama ambao wanapata pesa kwa njia ya kujiuza. Kuna terminology ambayo imekuja, dada poa na kaka poa. Wanajiuza kwa shilingi 500. Huyu mtu anahitaji kwa siku za nyuma shilingi 3000 kununua kete moja. Kwa hiyo inabidi atembee na watu wangapi? 6. Ili araise shilingi 3000. Na hiyo ni kwa ajili ya kujidunga asubuhi. Kwa mchana lazima apate tena watu 6 ili aweze kujidunga. Lakini usiku pia lazima atumie tena. Kwa hiyo 6 mara 3 ni watu 18 kwa siku. Sasa multiply hiyo kwamba atatembea na watu wangapi kwa mwaka mzima, kwa wiki, kwa mwezi, kwa nusu mwaka, kwa mwaka mmoja atatembea na watu wangapi? Hili ni daraja ambalo sasa linafanya transmission ya HIV kwenye society yetu.
Katika baadhi ya hizi aina za dawa ambazo umezungumzia, mfano wa bangi pamoja na mirungi, kwingineko katika nchi nyingine hizi zinapewa nafasi ya kukubalika. Kwa mfano Uingereza, bangi si tatizo kubwa sana, limewekwa katika grade ambayo karibu imepewa nafasi ya watu kwamba wana matumizi ya aina fulani fulani. Mirungi Ni biashara kubwa kwa ndugu zetu jirani Kenya na Somalia, ni zaidi, ni biashara hasa inayoendelea. Iweje ionekane kwamba vinginevyo hii si bidhaa inayostahili, kwingineko ikubalike?
Ndugu mtangazaji, lazima tuwe na misimamo kama nchi. Hatuwezi kuona watu wanahalalisha mambo ambayo sio mazuri na sisi tukaiga mambo hayo. Tukihalalisha matumizi ya bangi kwamba haina madhara, sisi hapa nyumbani tunaona ni tatizo kubwa. Bangi inaleta madhara makubwa sana kwa mtumiaji. Magonjwa mengi, wagonjwa wengi wa hospitali zetu ambao wamepata magonjwa ya akili wametokana na matumizi ya bangi. Na erratic behavior ambayo inasababishwa na matumizi ya bangi ni kitu ambacho sisi hatuwezi kukifumbia macho wala kuiga mifano ya nchi nyingine wakisema kwamba sisi tunahalalisha matumizi ya bangi na sisi tukafanya hivyo, kwa sababu sisi kwa vigezo vyetu tunaona kwamba ni tatizo kubwa ambalo hatuwezi kulivumilia. Matumizi ya mirungi nchi jirani ya Kenya kuhalalisha kwamba ni zao la kibiashara, wao ndivyo wanavyoliona. Lakini nachojua, mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya Kenya, NACADA, National Campaign Against Drug Abuse, NACADA, wamepigana sana sana kupambana na matumizi ya mirungi. Na nakumbuka mkurugenzi mkuu wa NACADA Dr. William Okedi amepelekwa katika tume mbalimbali kuhojiwa kuhusu kupiga vita matumizi ya mirungi, na ameeleza kwa kirefu sana kwamba ina madhara makubwa, mbali ya kulaumiwa na wafanyabiashara wa mirungi, lakini yeye kama professional doctor anaeleza kwamba matumizi ya mirungi scientifically ni tatizo ambalo haliwezi kuvumiliwa. Madhara ya kansa, lakini pia katika social life inaleta impairment kwa family gathering, kwa maana ya kwamba wazazi hasa wa kiume wamefikia mahali hawawezi tena kuhudumia familia zao. Sasa mambo haya katika umoja, katika totality yake, maovu haya ambayo yanazalishwa kutokana na matumizi ya dawa hizi yanatufanya sisi tupige vita tu, na tutaendelea kupiga vita. Sheria yetu inaturuhusu kupiga vita matumizi ya bangi, sheria yetu inatukataza kutumia mirungi, na yeyote tutakayempata akiwa na mirungi au bangi tutakwenda naye.
Hapo nyuma kidogo, watumiaji hawa wanajulikana zaidi kama mateja, walikuwa sio watu wanaoguswa kwa maana ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Na wengi wakihurumiwa, na vimefunguliwa nyumba sasa nyingi za kuwasaidia, lakini walikuwa wakionekana ni wagonjwa. Lakini hivi sasa inaonekana kama wanachukuliwa kama wahalifu, na katika hii sekeseke la hivi juzi tuliwaona wengi tu wakiwa wamewekwa katika orodha, na hata idadi kubwa ya watu ambao wametajwa mpaka sasa hivi, mathalan mfanyabiashara maarufu Bwana Yusuf Manji amezungumzwa kama mtumiaji, kwa maana ya kwamba na yeye ni mtumiaji au ndio tuhuma zilizopo mbele yake. Imekuwaje sasa mmeanza kuelekeza huko kwa hawa nao pia, tofauti na ilivyokuwa awali?
Hakuna kilichobadilika, ndugu mtangazaji. Waathirika wa dawa za kulevya, sheria yetu namba 5 ya mwaka 2015 inaturuhusu kuwakamata watumiaji wa dawa za kulevya. Katika kuwakamata na kuhojiana nao, tuna ruhusa ya kuwapeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Sheria yetu inaturuhusu categorically. Na ukiangalia katika muundo wetu, structure yetu ya mamlaka, component ya 4 ni harm reduction.
Kwa hiyo tukiwapata hawa watu ambao wametumia dawa ambao ni waathirika, wanakamatwa, wanapelekwa, wanahojiwa, nani anakuuzia hizi dawa, ni source of information. Zaidi sana tunawa target kama source of information kwa sababu kuna mtu anawalisha hizi dawa. Tukishahojiana naye tunampeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu, lakini taarifa pia tumepata ya nani anamsupply dawa hizo. Kwa hiyo advantage ni hiyo kwamba tunazungumza naye, tunapata taarifa, tunachukua hatua, na yeye hatumwachi, tunampeleka kwenye rehab kwa ajili ya kupata matibabu. Sasa kwa wale ambao watakataa, wale ambao wanakataa kwa wastaarabu, kazi ndogo tu, unamweka kwa siku 2-3 ili arosto iamke. Ile arosto ikiamka atakwambia mwenyewe, yani maumivu ninayoyapata naomba nipeleke hospitali, atatoka. Kwa hiyo nia yetu kwa kweli ni kwamba tushirikiane nao ili tuweze kuwatoa katika uraibu ule ambao unawakabili.
Umezungumzia kuwapeleka hospitali na kuwapeleka kwenye rehab ili kuwasaidia baada ya kuathirika, lakini sio kuwapeleka mahakamani.
Kwa kweli wale ambao wame cooperate hatuwapeleki mahakamani. Anayekataa wakati vipimo vinaonyesha, nitakupa mfano kwa kesi hii ambayo umeitaja, vipimo vilipopelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, na vipimo hivi hata pale kwenye hospitali ya Muhimbili na Mwananyamala, vipimo hivi vipo na tunawapima hawa watu, hatuwapeleki mahakamani. Tukishathibitisha kwamba ametumia hizi dawa, option ziko mbili: a cooperate, tumhudumie kama mgonjwa, tumpeleke kwenye hospitali zetu, na tunapomfikisha hospitali actually tunahakikisha kwamba hatushughuliki tu na uraibu wake, lakini pia tunashughulika na magonjwa ya TB. Tumefungua kama one window center ambapo anapofika pale tunapima hali yake ya afya, damu inachukuliwa, anapimwa magonjwa alionayo mbali ya uraibu alionao. Kwanza ule uraibu unaonekana kwenye mikojo. Mikojo inachukuliwa ni sample. Vipimo vile vinaonyesha anatumia cocaine au heroin au chochote ambacho anatumia kinaonekana katika kipimo kile. Lakini pia tunashughulika na kujua kama huyu mtu ameathirika na TB, ameathirika na hepatitis, ana dental problems, ana magonjwa ya macho, magonjwa ya ngozi. Hivi vipimo vinafanyika katika dirisha hili. Kwa hiyo hatushughuliki tu na uraibu, tunashughulika na afya ya. Kwa kweli serikali yetu imejitolea kuwahudumia hawa watu.
Kwa hiyo ili kuweza kumpeleka mtu huyu aliyeathirika mahakamani kumetokea nini?
Kwa kesi hii ya Manji ambaye amepelekwa mahakamani, ametakiwa kuja kwenye kituo cha polisi. Hii ni kabla ya mamlaka yetu kuanza. Ilikuwa ni kabla mamlaka yetu haijaanza. Na akachukuliwa sampuli za mkojo, na katika ule mkojo ameonekana kwamba ametumia dawa ambazo ni za kulevya. Na ukumbuke kwamba toka alipokamatwa alikuwa hospitali. Kwa hiyo component ile ni ya kuhakikisha kwamba huyu mtu ametibiwa. Anapofikishwa mahakamani, kama taasisi ile iliyomchukua inaona kwamba lazima kumfikisha mahakamani, kuna mambo mawili. Unaweza ukamfunga huyu mtu kwa sheria ile ile, lakini pia unaweza ukamweka chini ya uangalizi wa polisi na mahakama, ili siku nyingine atakapokutikana, yani atakapochukuliwa na kupimwa, Inakuwa kama ni onyo, tunakuweka chini ya uangalizi wa polisi na mahakama ili usitende kosa hili tena. Kwa hiyo nia ni hiyo tu, kumuonyesha kwamba sasa tutakuwa tunakuangalia.
Kamishna Mkuu, hali hii ya hawa waraibu wanaweza kufanana sana na wale ambao wanatumiwa kubeba madawa ya kulevya. Na tumeambiwa katika taarifa kwamba Watanzania wengi vijana wako nchi nyingi mbalimbali duniani wakiwa wamekamatwa katika shughuli hizi. Na wengi wanakabiliwa sasa hivi na adhabu za hadi kunyongwa. Hakuna njia ya kuwasaidia hawa ili kuhakikisha kwamba bila shaka waliingizwa ama kwa mitego uliosema hii kwamba hawa jamaa wana nguvu sana, au kwa njia moja nyingine, badala ya kuwawacha tu hivi. Na labda kama mamlaka mnaliangaliaje hili nalo?
Huko nyuma kulikuwa kuna jitihada za kuzungumza na mamlaka za nchi ambazo Watanzania wamekamatwa. Nakumbuka Mauritius kulikuwa kuna makubaliano MOU ya kubadilishana watu waliofungwa. Hili jambo pia serikali zilizopita, awamu zilizopita, walijaribu kunegotiate na China ambako kuna Watanzania wengi sana waliokamatwa. Lakini kama nchi ya China kwa mfano, katika kitu ambacho hawataki kuzungumzia ni swala la kujaribu kuwatoa watu ambao wameingiza dawa za kulevya katika nchi zao. Jambo ambalo limetokea katika watu wetu waliokamatwa China ni kwamba China haijawanyonga Watanzania kwa kujihusisha na dawa za kulevya. Wamehukumiwa kifo, kunyongwa kwa kunyongwa, lakini haijatekeleza adhabu hiyo kutokana na mahusiano yaliyokuwepo. Nchi zetu zimejitahidi, zimezungumza nao na mahusiano yaliyoko kati ya nchi zetu hizi. Jamhuri ya Watu wa China imetoa hukumu ya kuwanyonga hawa watu, lakini haijatekeleza hizo hukumu. Sasa nchi ya Mauritius kwa miaka hiyo ya nyuma walibadilishana wafungwa. Wafungwa wa Tanzania waliokuwa wamefungwa kule walibadilishwa na wakarejeshwa hapa nchini. Katika nchi za Brazil, wao actually wao wanataka Tanzania ishughulike na tatizo la watu wao. Mipango ambayo ipo ni kuwahoji hawa watu walioko katika magereza mbalimbali kwamba ni nani aliyekutuma. Kama nilivyosema katika mahojiano yetu ya mwanzo ya yule kingpin wa kwanza aliyetajwa, kuna wafungwa wapatao 40 katika jimbo la Hanover walimtaja, na sisi tunataka kuwahoji hao walioko katika magereza mbalimbali ili hatimaye wanapomtaja yule mtu ambaye amewatuma, iongeze uwezo wetu wa kumshtaki yule mtu ambaye aliwatuma hawa vijana kwenda kubeba dawa za kulevya na kumchukulia hatua. Si rahisi kwamba utoke hapa uende ubadilishe msimamo wa watu wa China kuhusu watu ambao wamekwisha kukamatwa. Ni jambo ambalo ni allergic kwao, hawapendi, na sisi hatutaki kuingia kwenye malumbano hayo. Kwa hiyo hilo tuliache kwa sasa, kwa sababu mkakati ni huo wa kuwahoji na kuwajua watu waliowatuma na kuwachukulia hatua.
Kwa uelewa wako na taarifa, labda ingaje umeingia karibuni tu, kuna Watanzania wote ambao wamekwisha nyongwa kutokana na hali hii popote pale duniani?
Kwa kweli sina taarifa. Ni muda mfupi toka nimeingia ofisini, bado sina taarifa.
Kikubwa kingine wakati tunamaliza mazungumzo yetu ni kutumika kwa Tanzania na maeneo yake ya mipakani kwa kuingiza madawa haya. Hali ambayo inaelezwa kwa nayo sio nzuri sana, iko vibaya. Unaweza kuzungumziaje hili?
Ipo mitandao ambayo inatuingizia dawa za kulevya. Kuna mtandao mkubwa ambao uko Latin America na particularly katika nchi ya Brazil.
Ambao unatuletea dawa nyingi, na sio sisi tu, lakini huu mtandao unasambaza dawa nchi za Mozambiki, South Africa, Angola na eneo letu la Afrika Mashariki. Wanawatuma watu kuleta dawa kwa njia ya anga na bahari. Huo ni mtandao wa cocaine ambao unatokea Latin America. Lakini pia tuna uingizwaji mkubwa wa dawa ambao ni mkubwa sana wa uingizwaji wa dawa za kulevya aina ya heroin kwa njia ya bahari. Huko nyuma kulikuwa kuna njia tatu kubwa za kusafirisha heroin. Kulikuwa kuna Balkan ambayo inapita Iran, inatokea Uturuki, inaingia Ulaya. Alafu kuna the Great North Road, North Route ambayo ilikuwa inaingia Uzbekistan, Russia na kuingia Ulaya. Baada ya matatizo kutokea katika eneo la Balkan, mambo haya vita eneo la Syria, ile njia vyombo law enforcement agencies zikaongeza presence yao katika ile njia. Eneo lote hilo la Asia likapata matatizo. Na mara nyingi suala la dawa za kulevya lina bulging effect. Ukisqueeze balloon ina bulge upande mwingine, ukisqueeze katikati inavimba upande mwingine. Ndipo ikazaliwa njia nyingine ya tatu sasa ambayo inaitwa Great Southern Route. Hii Southern Route inatoka Afghanistan, inaingia Pakistan, inaingia Iran, inapita kwenye Ghuba ya Uajemi, inateremka mpaka kwenye pwani yetu ya Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Njia hii ndio kubwa, na ukiangalia ukamataji uliotokea hapa nyumbani wa dawa za kulevya zimepitia baharini kwa njia hiyo ya Southern Route. Kwa miaka miwili mitatu iliyopita, viwango ambavyo UNODC imeviona vikija katika njia hii ya kusini ni kiasi cha tani 20 kwa mwaka ya heroin inateremka kuja eneo letu. Hapa nyumbani utakumbuka tumekuwa tunakamata viwango vikubwa, kilo 180, kilo 200, kilo 97, kilo 50. Ni viwango vikubwa vya dawa za kulevya ambavyo vilitaka kuingia hapa nyumbani. Lakini ukiangalia takwimu za ukamataji wa Combined Maritime Forces katika bahari ya Hindi, kuna meli moja ilikuja, ilikuwa na tani 1.5 ambayo actually ilikuwa inakuja Tanzania, na viwango vya kilo 500, 800, 1000, 2000 vilikuwa vinakuja, vimekamatwa baharini. Na tuko kwenye mazungumzo ya kushirikiana na Combined Maritime Forces kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama. Kwa hiyo tunaendelea na mikakati. Naomba mtuombee Mungu tuweze kufanya kazi yenu kwa niaba yenu kwa ufanisi mkubwa.